Kila siku za wiki pilika pilika, hatuna muda hata wa kupumzika zika. Hatuchoki kupambana, hatuchoki kutafuta. La, la. La, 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 la. Fumbo.
Yaani hiyo pesa hiyo unayosema ya kesho au kesho kutwa ilikuwa ni ya muda huu, tena dakika hii.
Lakini baby, si umeshaniambia.
Wewe mpaka unashtuka nini? Eh?
Shangazi, kumbe ni wewe.
Hapa unafanyaje? Eh?
Nilikuwa napita nikakuwa na binti. Sasa kuna rafiki yangu alisema anataka mfanyakazi wa ndani. Sasa nikaona bora ni
Wewe. Ina maana mimi sasa hivi sisikii. Ina maana sasa hivi mimi ni kiziwi. Yaani unamwahidi 20,000 baada ya siku mbili. Akati mwezi mzima umeshindwa kutafuta 500 mdogo wako kunyolea nywele. Hivi una vipi mama wewe? Hivyo ni taila?
Shangazi, umesikia vibaya?
Wewe. Ina maana mimi sasa hivi ni kiziwi? Eti mimi sasa hivi ni kiziwi?
Hapana shangazi.
Wewe. Chunga sana kauli yako, umesikia? Angel analalamika chakula nyumbani hamna, lakini sasa hivi hapo umesimama na kimada, unataka umpe 20,000. Wewe huko kichwani kwako unahisi kuna matope.
Hebu shangazi, naye potezea vitu vingine basi.
Wewe. Nipotezee eti mjinga wa akili wewe, mpumbavu mmoja muone kule. Mshenzi mwili mzima. Unaniambiaje mimi nipotezee?
Tupo kwa watu shangazi basi.
Kwa watu ila mimi ni nyani? Eti mimi ni nyani?
Hamna shangazi.
Wewe. Usijifanye muuni.
Nimekuelewa.
Kwanza huu ni umri wako wewe. Huu ni umri wako wa kutembea nao.
Shangazi, haya kuhusu.
Mimi unaniambia anihusu. Leo hii wewe unanipazia sauti mimi anihusu eti. Nitakuvuruga. Yaani nitakuchakaza hapa dakika sifuri hata wewe kimada wako hawezi kukutamani.
Unajua mwanangu, maisha ya ugomvi ugomvi sio mazuri sana, ila basi tu kuna baadhi ya wanadamu wanataka tuishi hivyo. Sasa tutafanyaje?
Unajua, unasikia nikwambie jamaa. Yaani maisha ya ugomvi sio kwamba nataka wewe au nataka nani. Maisha ya ugomvi ni kuforce tu. Yaani mtu kama akuforce na unataka umfanyie ili umkofishe mgombane. Yaani kifupi tu maisha ya ugomvi sio mazuri. Yaani ili muishi vizuri. Yaani muishi tu simple simple, fanya mambo yenu, mpate mambo yenu hapo mtaishi vizuri. Lakini kama mnanilie mkomeni magomvi, ama mfanye kitu cha aina yoyote ile.
Ndio hivyo, wanadamu tu wengine wanaforce tuishi hivyo. Sasa tunafanyaje? Inabidi tu kuangalia tusiishi hivyo, umeelewa?
Ndio hivyo John.
Yaani tusiishi hivyo kabisa.
Ndio hivyo. Huyo jamaa mbona shangaa shangaa hata sielewi.
Sasa tutafanyaje?
Alafu wewe jamaa na mwana zubazuba sana.
Na maisha yake na maisha ni town hapo. Umeelewa? Maisha town hapo.
Vipi wazee?
Shwari,
Safi jomba kwema.
Kama kawaida.
Good good.
Naona mmetulia.
Tumetulia zetu hapa.
karibu
Mnapoteza siku.
Sio unapoteza simu, unapoteza muda.
Sawa, samahani bwana, naomba niulize.
Bila samahani wewe uliza.
Kuna binti moja anaelekeza kwamba anakaa hii mitaa. Mimi nimefika hii mitaa, naona kama imenipotea.
mitaa hii.
Ila huyo binti ananiambia jina lake anaitwa Lecho.
Christine. Karen. Mungu achukulie meza hela mezani pale niache. Vipi kazi inaenda?
Kazi inaenda fresh sana bosi. Vijana wanajituma kweli.
Ha?
Kazi wanapiga.
Sawa sawa. Naomba uwe makini sana kusimamia kazi.
Hamna shida bosi.
Nakuamini sana.
Wala usijali.
Yeah.
Asante bosi.
Hapo hiyo 60,000 utajibalance mwenyewe sasa kwenye mboga hapo na vitri.
Nashukuru sana. Sawa sawa.
Inaweza utapata na hela ya balance hapo.
Nashukuru sana bosi.
Haya.
Nashukuru bosi.
Sawa.
Ngoja niwahi kazini.
Sawa.
Sawa.
Nakutakia kazi njema.
Asante bosi.
Naomba mjitahidi sasa.
Sawa bosi.
Swala la masomo sio la kupuuzia. Mama yetu si alikuwa msomi. Usifuate kaka yako nilikopita. Japokuwa mimi sijasoma sana kivile, lakini nakutakia mdogo wangu usome. Uje mtu mkubwa hapo baadaye, sawa? Sasa hebu niandalie chakula.
Sawa bosi.
Na wewe ukajisomee, sawa?
Nadhani unanijua ile unajisahaulisha.
Nimekuelewa.
Umenielewa? Unanijua lakini unajisahaulisha.
Sawa.
Usiamshe mashetani yangu.
Sawa shangazi, basi nendaga
Sioni kazi kurudi jela mimi mara ya pili. Nadhani unajua fika. Umeelewa?
nakuja shangazi, tangulia nyumbani.
Sasa nifika nyumbani hujafika.
Sawa.
Sitaji ujinga wako. Nadhani unanijua fika. Nikivurugwa huwa navurugwa kweli. Na hakuna mtu wa kuzima moto wangu. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Nifika nyumbani hujafika. Utanijua vizuri. Na utataja jina langu la utoto. Wewe unajifanya umefuata akili ya mama yako wewe. Dereva marehemu kakangu hakuwa hivyo mjinga wewe.
Shangazi, naona niaibisha, basi nendaga.
Nakuaibisha nini? Nakuaibisha nini hapa? Cha ajabu nini hapa? Mtambulishe kwa mimi ni shangazi yako. Mjinga. Nifika nyumbani hujafika.
Kwa hiyo mpakashi, umezunguka kijiji kizima hiki umekosa wafanyakazi kwa uniambie mimi mfanyakazi.
Nilikuwa na mzuga shangazi.
Halafu hata aibu uoni.
Sasa aibu gani?
Dijeli zima hata uoni aibu. Mtoto tu wa darasa la ngapi amekushinda kunyoa nywele za 500? Sembuse mimi utaniweza? Haya, dada yake huyo Angel. Umeshindwa kumleta chips za buku. Wewe mzee wewe, utaniweza mimi kweli?
Tuambie sasa.
Sasa nilikuwa naomba mnielekeze anakalia mtaa gani kama mnafahamu.
Yaani huyo binti unamzungumzia wewe, mwembamba, mweusi mweusi kama majakunde kunde hivi.
Wewe
Baba, yule pale haitwi Lecho, anaitwa Zuena Chaote. Vipi? Mbona hakuna kichwa?
Ila wala kweli.
Ndio shemeji.
sasa kwa nini nyinyi mnamuita Zuena Chaote wakati mimi namjua kwa jina la Lecho?
Tunataka tukufafanulie. Eh?
Yaani yule pale nikwambie kisa cha kuitwa Chaote. Achagui mzee, achagui kijana, achagui mtoto.
Au ana hela, hana hela, twende kazi.
Yeye anapita naye. Yaani kama fagio wewe.
Sasa kwa nini anaitwa Zuena Chaote?
Tunataka tukufafanulie anaitwa kwa nini Zuena Chaote.
Hilo jina la Zuena Chaote, maana yake yoyote anapita naye. Awe mzee, kijana, anapita naye.
Yaani hawe na hela au ana hela. Yaani ile baba ajali hiyo. Yeye mradi apate mambo yake na anataka.
Abana kushangaa mwanangu kabisa, handsome boy unaanza kutafuta wakina Zuena tena mwanangu.
Wewe. Labda tumuulize, labda ni ndugu yako au.
Yale ni maneno ya shangazi tu.
Utaniweza? Baba, sikiliza nikwambie, mi bado binti nahitaji matunzo, sawa eh?
Najua wewe ni binti mpenzi wangu.
Hehe. Tusishikane vipi?
Lecho.
Mwangalie kwanza alivyo kule, miji ndefu tafikiri katani.
Mbona umebadilika ghafla?
Hehe, sikiliza nikwambie. Hivi yaani mimi nikajua wazee ndio mnatoaga hela, sijui nini. Kumbe na nyewe wazee ni mapumba tu.
Kwa kisa shangazi amepita hapa amekwambia hayo maneno, umeanza kuyafanyia kazi.
Kwa hiyo inahusiana.
Hiyo 20,000 nakupa.
Wewe sikia nikwambie kitu kimoja, sawa eh? Mimi ni binti nahitaji matunzo, sawa? Kwanza yani wewe kuanzia leo hii muda huu fuata familia yako nifuate familia yangu. Mwangalie kule jinsi alivyo, miguu imepinda tafikia na matege. Nyeo.
Baby, nitakupa 20,000 njoo bwana. Mbona hivyo? Ai shangazi.
Siku hizi mapenzi hakuna bila pesa. Ukikosa pesa utapendwa na mama yako tu. Kula vizuri ni pesa, kuvaa vizuri ni pesa, kila kitu ni pesa. Kula vizuri ni pesa, kuvaa vizuri.
Nafahamu mtaa wetu mfahamu.
Kwa hiyo unakuwa unatakaje sasa tukusaidie nini labda?
Sasa nilikuwa naomba tu mnielekeze huko anakaa ili mimi nisifike.
Anyway, tumuelekeze.
Ndio shemeji. Shemeji.
Rafiki yangu.
Sasa sikia nikwambie.
Tumuelekeze.
Mwana barabara hii. Nenda hii barabara fika pale kunja kushoto. Nyumba ya kwanza pili na fence la majani.
Mzee mkono huu alafu
Blaza, kwa muelewa basi, mbona kwa sio muelewa. Nyosha na hii barabara hii. Kunja kushoto pale nyumba ya kwanza pili kuna fence la majani ndio humo ndani kwao.
Nje kuna mjolo.
Namjua. Shukrani.
Haina noma.
Poa.
Wow.
Ila mwanangu pale umepotea.
Sasa hilo koti itarudi hilo. Umevaa suti kwa Zuena cha wote baba. Yeye ni Zuena. Akiamua sema vijana wengine mshachanganyikiwa.
Mwanangu bwana. Haya maisha.
Nenda kote ukazurura kote hamna wanawake mpaka nenda kumtafuta Zuena. Sasa kia Mungu si lakini si wavulana sina wasumbufu.
Lakini sijui ya biashara kake. Sijui biashara atako.
Lakini
Anagaiaga hela na mjaribu.
yule binti inaisha na dawa. Anatumia dawa yule. Hawezi kuwa na mtani wote ndio yeye ni yeye hata jina litakuwa la kwake yeye.
Asante.
Karibu kae.
Asante sana.
Hello? Ndio. Ndio nimekubali kufanya nao kazi. Ya, mradi tu mkataba wao mzuri. Ndio. Sawa sawa. Basi ondoa shaka, nitakupigia baadaye ili tuweze kuyajenga vizuri. Ya. Karibu ndugu yangu.
Asante. Asante sana bosi. Jina langu naitwa Pex Mamelody au Slow Max alimaarufu kama Wazungu Ndani. Mimi ni msanii wa Bongo Flava, nafanya muziki wa Bongo Flava. Shida yangu bosi, way back nilishakuja hapa muda mwingi, lakini sikuweza kupata nafasi ya kuweza kuonana na wewe kila napokuja na ukosa kulingana labda na ubizi ambao wa kikazi. Shida yangu ni kwamba natafuta management.
Hatulali tunapambana kila kukicha, hatuna time na mapenzi, twatafuta hela. Hatulali, tunatafuta mali. Hatulali.
Mavero, we Mavero, mwe samani dada. Sasa hivi.
Ni salama.
Mwe samani, nilikuwa nauliza mwanashangazi wako yule yupo?
Mwana shangazi wangu Mpakashi.
Ehe, huyo huyo mpakashi huyo huyo.
Mpakashi nadhani atakuwepo kwake.
Namdai kodi ya nyumba miezi 6.
Miezi 6. Ina maana miezi 6 yote anakaa kwenye nyumba ya mtu alipe kodi.
Hanilipi miezi 6 sasa, nimevumilia, nimeshindwa.
Kwani wakina Lili ukiwauliza kaka yenu yuko wapi anasema yuko wapi?
Hayupo.
Yaani anaenda kwenye mizunguko anarudi jioni au hayupo kasafiri.
Hilo jibu ndo sipewi sasa. Kila nikienda hodi nikimuuliza hayupo. Kila nikiuliza hayupo. Nikipiga simu hapatikani kwa simu yangu.
Hivi huyo kijana mazingira gani anawatengenezea wadogo wake?
Bwana Mpakashi, nashukuru kwa sababu umeitikia wito.
Ndio.
Kazi yenyewe nilikuwa naitia ni hapa.
Ndio.
Na unakumbuka nishaongea naye kwenye simu kwamba kuna sinki la choo inabidi lichimbwe.
Sawa.
Sasa yale madogo yale yatakiwa ingia kwenye madogo menzake na haya makubwa yatakiwa sehemu iliyokuwa salama kama hivyo ilivyokusanyika yale pale mzie pale.
Okay.
Kuhusiana na bei, kama nilivyoweza kuongea naye kwenye simu kwamba bosi mwenyewe ndio hivyo haeleweki.
Ndio.
Ametoa shilingi 70,000 tu kwa kazi zote hizo mbili. Kusanyeni haya mawe na shimo kule na kuchimbwa choo.
Hii kazi ni kubwa. Na sisi hapa tulipo ni kweli tuna shida tufanye kazi. Lakini kwa hapo kwamba boss katoa shilingi 70,000 na umesema haya mawe madogo tuyaweke pembeni na pale, hebu jitahidi kidogo kubalansia.
Lakini ya ina maana kwa sababu muangalie na utu, msizamanishe tu kazi zenu za sawa, muangalie na utu.
Kwa ile pesa ni ndogo sana kwa kazi kama hii.
Sikia.
Mpakashi. Tambua kwamba sasa hivi kazi zimekuwa ni ngumu. Mvua zenyewe zinanyesha sasa hivi.
Ni sawa, sawa.
Au hamtaki kazi?
Hapana, sio hivyo.
Kazi tunataka.
Sasa kama nataka kazi, sifanye kazi. Kazi ndio ipi imeshajitokeza au?
Sasa tatizo pesa ni ndogo sana
Eh? Pesa ni ndogo, pesa hamna. Bosi mwenyewe naangalia naye hali ngumu. Sasa mimi nataka nifanyaje? Nijikatekate mimi ni wapi?
Sasa usifoke jamaa, sikiliza.
Ah, mpaka shubao unazingua. Mimi nimeongea naye kwenye simu vizuri.
Tunajua kazi imepitia mikononi mwako, sawa. Sisi hatutaki kwamba hii kazi yani itutoke mikononi mwetu.
Hebu ngoja subiri tumpigie. Tumpigie tujue anasemeje. Yaani kwenye nyumba ya mtu kajibweteka miezi 6 anategemea nini?
Ndio hivyo hivyo, kila nikimpigia hata mimi haipatikani, kila nikimpigia haipatikani. Kweli jamani, miezi 6 mtu hujalipa kodi ya nyumba, na hapa ni mjini, mwanamke mwenzangu, unavyoelewa maisha hapa. Uchukue kodi ya nyumba uwasomeshe watoto. Miezi 6 mtu hajalipa, utasomesha nini watoto kweli jamani?
Na mpakashi huyu.
Kweli miezi 6 nimewavumilia, miezi 6 kila nikienda hayupo. Nikasema afadhali nimemwona mwanashangazi wake.
Sasa mpakashi miezi 6 yote hiyo jamani, hata tukirudi nyuma. Miezi 6 yote. We.
Miezi 6.
Ujumbe umefika, nikuondoe shaka, ujumbe umefika. Kama ni baadaye au kama nitampigia simu nitakupa majibu.
Ila samahani, samahani, naomba unisamee. Palikuwa sio pa kukuitia hapa kukusema nieleze yote hayo, naomba unisamee.
Sawa sawa sawa, bila samahani.
Nakuomba unisamee. Naomba unisamee.
Nishakusamehe.
Hatulali tunapambana kila kukicha, hatuna time na mapenzi, twatafuta hela.
Ndio maana tumetii wito wako, lakini kazi ni kubwa. Pesa ulioitaja ni
Au hamtaki kazi?
Hapana, sio hivyo.
ndogo. Tunataka kazi.
Sio hivyo.
Hapana.
Mimi yenyewe naona kama hamtaki kazi.
Hapana, sio.
Kwa sababu kwa maongezi yenu hayo kwamba nyie mna kazi na mna kazi zingine za kufanya na hamtaki kazi kufanya.
Hebu mimi nafikiri usitudalie sana.
Usifikie huko.
Hebu jitahidi kidogo kutubalansia sisi wenzio, tufanye kazi kwa moyo mmoja bwana.
Inakuwa nafuu.
Au unasemaje rafiki yangu?
Angalau tuongezee.
Hebu tujaribu kutuongezea sisi wenzio. Tunajua kazi zetu ndio hizi hizi, riziki zetu ndio hizi hizi.
Tuangalie na utu jamani.
Basi sawa, tufanye hivi Mpakashi. Jamaa wangu hapa, mimi sitaki tugombane mimi na nyinyi. Nataka kazi yangu ifanyike kwa wakati.
Na itafanyika, ondoa shaka.
Bila wasiwasi.
Basi tufanye hivi. Katika hiyo 70,000 mimi nitatoa ya kwangu mimi. Sio kwamba ubosi mnajua hawezi kuelewa. Natoa ya kwangu mimi 30,000, nitaongeza itakuwa 100,000. Hii kazi nataka ifanyike kwa umakini. Mpakashi nakuamini sana. Sio kama ulivyotaka kufanya kwa yule mama, mimi kazi sijaipenda. Nifanyeni kazi yangu vizuri ili bosi aweze kuridhika na hiyo kazi.
Sawa.
Mawe yale madogo yakae kwenye madogo menzake, makubwa yakae kwenye makubwa.
Makubwa menzake.
Kumbuka ile shimo Mpakashi. Na kusisitiza wewe Mpakashi kwa sababu wewe ndio ulikuwa unaongea naye kwenye simu.
Sawa.
Basi sawa.
Koleo ngapi tunachimba kwanza?
Si nikwambia leo 4 au nataka leo ngapi?
Okay, sawa. Lakini haya makubwa tutafuta nyundo kidogo tuyapunguze, ni mazito mno.
Ah, hiyo kazi yako, mimi sio kazi yangu tena hiyo. Fanya kazi, nataka kazi yangu ikamilike. Kumbuka ile shimo kule. Alafu usivuka kwenye ule mpaka yule mama. Yule mama ni mkorofi sana yule.
Sawa, hamna shida.
Haya.
Haina shida.
Hapa rafiki yangu. Haya mawe ni makubwa sana.
Makubwa.
Tuanze na madogo, tuyaweke pembeni. Haya makubwa tutafute nyundo kuyapunguza.
Ya kuyapunguza.
Si ndivyo?
Kweli kabisa, kweli.
Basi tuendelee na kazi.
Nimetafuta, sina management mpaka hapa nilipo, natafuta watu wa kuwekeza juu yangu ili niweze kufanya kazi.
Maisha ni fumbo, kila siku za wiki pilika pilika, hatuna muda hata wa kupumzika zika. Hatuchoki kupambana, hatuchoki kutafuta. La la.